Rais William Ruto amependekeza kuwa ni sharti 80% ya watakaosajiliwa kuingia katika kikosi chochote cha usalama nchini wawe wamepitia mafunzo katika idara ya huduma kwa vijana NYS. Rais ameongeza pia idadi ya Wakenya watakaosajiliwa kuingia katika idara hiyo. Kulingana na rais, idadi hii itakuwa na Wakenya 40,000 zaidi ya nambari ya kawaida, huku akishikilia kuwa serikali yake imejizatiti vilivyo licha ya changamoto zilizoko ili kuimarisha usalama wa taifa lote kwa ujumla. Sydney Chazima na maelezo zaidi kutoka kwa hotuba ya rais.
Kwa kile kinachoonekana kama njia moja ya serikali kuhakikisha kuwa wanaojiunga na idara ya NYS wanapata ajira baada ya kuhitimu, serikali inataka iwe sharti kuwa 80% ya watakaosajiliwa kuingia vikosi vya usalama nchini wawe walihitimu kutoka idara hiyo.
We have directed that 80% of future recruitment to all security services, from the military, the police, KWS, Kenya Forest Service, and all other security agencies, 80% will come from the well-trained, talented, and committed young men and women who have undergone training at the NYS.
Kwa mantiki hii, Rais amesema kuwa usajili wa NYS utaongezwa hadi 40,000 kila mwaka.
Kwa muda.
Hii inafuatia ahadi yake Rais mnamo mwezi Machi kuwa ataongeza usajili wa NYS maradufu. Kwa kila mwaka idara hii husajili makurutu takriban 10,000.
Consequently, we are doubling enrollment to 40,000 yearly in the National Youth Service and have made it absolutely mandatory that every village, center, town, and city in Kenya is properly represented in the recruitment.
Kando na usajili wa NYS, Rais alisadiki kwamba taifa linakumbwa na utovu wa usalama katika maeneo tofauti tofauti nchini, ikiwemo suala la wezi wa mifugo kaskazini mwa bonde la Ufa na wanamgambo wa Al-Shabaab kaunti ya Lamu. Licha ya changamoto hizi, Rais anasema kuwa serikali imejizatiti iwezavyo.
We have therefore taken firm and decisive measures to deal with the challenge of banditry, armed crime, cattle rustling, and other forms of impunity in all parts of the country, beginning with a successful security operation to restore calm in the North Rift. We have been systematic, focused, thorough, unrelenting, and totally committed to removing for good all threats to lives and livelihoods of Kenyans.
Rais amevitaka vikosi vya usalama kutojihusisha na visa vya kutumia nguvu kupita kiasi katika mchakato wa kupambana na wahalifu.
We have been mindful not to use security imperatives to commit impunity, including misuse of resources and extrajudicial infringement on freedoms and fundamental human rights of citizens.
Tangu kuingia kwake mamlakani, Rais ameshikilia kuwa polisi watawajibika kisheria katika kazi zao, ijapo taswira mitaani huwa tofauti. Baadhi ya Wakenya wakilia kupotea kwa wapendwa wao kiholela na utumiaji wa nguvu kupita kiasi, haswa wakati wa maandamano ya umma. Hata hivyo, tayari vikosi vya polisi maalum vilivyosemekana kuhusika katika mauaji na utekaji nyara uliokiuka sheria vimeshtakiwa mahakamani. Sydney Chazima, NTV.